اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, vipenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani, tuwatakie kila la kheri kwa kila yule ambaye mwenye kufuatilia chaneli hii. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ampe kheri yale ile inayopatikana katika chaneli hii, na wale wenye kusikiliza zile dua Mwenyezi Mungu awape shifa. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukutane naye siku ya Kiyama hali ya kuwa hatukumshirikisha. Tuwe tumeenda tuna makosa mengine lakini si ushirikina. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kupitia Maalim Shabani Online TV watu tukawa kama ndugu, tukawa kama jamaa. Ndio maana nikasema ukiwa mwanafamilia wa Maalim Shabani, sikusudii ufamilia wa vipi, ufamilia na maana tunakusudia ule undugu wa Kiislamu. Basi mimi niseme kwamba hii ni kheri, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametuchagua sisi. Sasa isiishie tu katika kutazama tu video, katika kunufaika tuna dua, lakini mbele iende mwisho tuwe ndugu, watu wa nchi tofauti tofauti, watu wa sehemu mbalimbali. Hatima ya siku kwa kupitia chombo hiki basi itakuwa ni sababu ya kutuunganisha sisi, tukawa ndugu, tukawa jamaa, tukawa marafiki, tukawa watu ambao tunaishi kiujamaa kama vile wakiishi masahaba ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in. Wapenzi watukufu, tulikuwa tuwaeleza kuhusu masala ya nguvu. Tuliishia sehemu kwamba tutakuja kueleza kwa marefu na mapana kuhusiana na mtu gani ambaye mwenye tatizo la nguvu na mtu gani hana. Tuligusia kidogo, alafu tukaja kusema sababu inayosababishwa, sababu gani. Wakuta mtu akiwa nje anajisikia yuko vizuri, naudhu billahi, baadhi hata ya watu akitoka nje ya ndoa yake anajisikia vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mtihani huo wa kutoka nje na ndoa zetu. Mtu anajisikia mustarehe kabisa, anaweza kwenda hata dakika 15 mpaka 20, lakini cha ajabu akirudi kwa mkewe basi anajikuta kwamba hali hata sekunde hawezi kufanya lolote. Au mwingine ana wake wawili, akienda kwa bi mkubwa alhamdulillah, akija kwa bi mdogo mambo hayaendi, au akiwa kwa bi mdogo alhamdulillah, akienda kwa bi mkubwa mambo hayaendi. Basi hii inatokana mara nyingine ni mtihani wa shetani. Na tukapata kujifundisha kwamba mwanamke 80% hapungukiwi nguvu. Hata kama atapungukiwa nguvu, lakini nguvu za mwanamke sio kana kwamba mimi na wewe, hapana. Asilimia kubwa wenye kulalamika tatizo hili ni wanamume, lakini wanawake hawapungukiwi nguvu, bali wanawake kinachoondoshwa, kinachopungua katika miili yao hupelekea kuto kupata ladha ya tendo la ndoa. Mwanamke anakopwa, anaondoshwa, hisia zinakuwa hazipo. Yani hisia zinakuwa hazipo kivipi? Maana nikizunguka zunguka tu hapo unaweza usinielewe. Hisia bimaana watu wanapokutana kati ya mke na mume, kuna ile hali inaitwa mukaddima, utangulizi wa lile jambo. Kuna ile watu katika ile plane, ule mchezo, mara kushikana pale, mara kushika huku, mara unashika hapa, mara unashika kule, katika kutaka kuleta zile kuhudhurisha lile jambo lije katika sehemu husika. Sasa unakuta baadhi ya wanawake maumbile yao yalivyo, wewe hata ukianza ule mukaddima ukashika hapa, ukashika huku, ukashika kule, ukafanya hivi, ukafanya hivi, yeye hana testa yoyote inayoingia katika mwili wake. Ndio tukasema hili ni tatizo. Hata we mwanamume ukiwa una nguvu ya kumudu tendo nusu saa, kwa mwanamke sampuli hii wewe huwezi kufanya jambo lolote. Ndio maana tukasema kwanza ukijikuta una mapungufu, fanya research. Wewe mwenyewe huna mashetani, mkeo hana mashetani, wewe mwenyewe pia sio mtu ambaye labda umefanya masturbation. Ukishapata haya yote hauna, basi hapo utajijua kwamba mimi nina tatizo la nguvu. Na je, katika hilo tendo, je, una uwezo wa kumudu dakika mpaka 7?
Ikiwa umeweza kumudu dakika 7 kwenda mbele, wewe hatukuingizi katika wenye matatizo ya nguvu, wewe tunakuingiza katika watu ambao wamekosa tu mipango miji, naweza nikasema hivyo kwa lugha ya kwetu, naweza kusema umekosa mpangilio wa lile jambo katika kuliendea. Kama wewe unayetumia dakika 7 ukaweza kulimudu jambo hili kwa dakika 7, ina maana ule mukadima wako ukauandaa vizuri, ule utangulizi wako ukautumia zaidi ya nusu saa mpaka lisaa, alafu ukaja kutumia hizi dakika 7 zako, utakuta mwenza wako pia yuko sawa na wewe mwenyewe utajikuta alhamdulillah uko vizuri. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, hii darasa mashallah ni darasa moja muhimu sana, muhimu mno, japo unaweza kuona kwamba tunazungumza vitu fulani fulani kama vile va kuchekesha kwa wale wasiofahamu, lakini tunazungumza vitu muhimu kweli kweli. Haya, sasa unakuta mara nyingine mtu lile jambo katika ule utangulizi, katika maandalizi ya lile jambo anapoliandaa, au kuna baadhi ya watu yeye hana hata hayo maandalizi, akifika yeye anarukia tu kama mtu ambaye amerukia punda vile. Hata huyo punda tu lazima muandae, huwezi kumrukia tu hivi. Umemrukia akisogea mbele, si unaanguka unaumia. Kila chombo lazima kinahitaji maandalizi. Gari umeangalia petroli, oili kidogo, mafuta yapo, maji yapo, hiki kipo, mpaka imekaa vizuri, umeiwasha kidogo, umeiwacha silence, oili ipate kujichanganya katika vile katika vyuma vile, then hapo ndo naanza safari. Basi hii gari itakuwa safari yake ni nzuri. Lakini wewe ufika tu umewasha starter, hujaangalia maji, hujaangalia oili, matokeo yake unaweza kuunguza injini. Ndio yale tunakuja sisi, mtu akijisikia tu amefika pale ameparamia, basi mwenyewe hamu, dakika mbili tatu katumia sekunde moja, hamna kitu. Hili nilitaka ni waweke vizuri kwamba mtu akiwa na uwezo wa kumudu dakika 7 katika jambo la tendo la ndoa, huyu yuko vizuri. Huyu anahitajika tu apewe semina ya vyakula tu basi. Na kama atakuwa amekwenda kila siku anakwenda dakika 7 au afiki mpaka 10 au 15, basi huyu yuko vizuri. Inawezekana tatizo huenda lipo kwa mwenza wake, huenda na mashakili ya kiibilisi ndiyo yanayemteza nguvu huyu mwanamume. Alafu kuna jambo lingine. Kuna watu wanaitakidi kwamba ukiwa katika tendo la ndoa umemaliza tu sasa hivi, alafu muda huo huo ukaunganisha, umejisafisha kidogo na nini, alafu urudi tena, kwamba huhesabika huo ndio wanaume na ndio nguvu. Sivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallama sisi ametueleza utaratibu wa hili jambo. Anasema mtu anapomaliza basi ili apate kuwezekana akatie udhu. Sasa jiulize hatua ya kutoka pale, umekwenda msalani, umetia udhu, ukarudi tena katika lile jambo, umeshanifahamu, itakuwa ni distance ukubwa kiasi gani? Inaonyesha wazi kumaliza jambo alafu ukaingia katika jambo, sio kwamba ndio ukaonekana wewe ndio hodari. La hasha au hasha wakalla, kwamba una uwezo ukamaliza lile jambo mkakaa zaidi hata lisaa limoja, mkaanza tena ile plane, ule mchezo, mkaanza story namna hivi, mnakwenda mnakwenda, hatima ya siku mnajikuta mheshimiwa anarudi tena juu jukwani, anaanza kufanya hotuba kama kawaida, au anaanza kufanya mazungumzo. Ukakuta jambo mkaliendea vizuri. Si umbavu, si unguvu, si ndo urijali eti kwamba unapomaliza jambo ukarudia hapo hapo. Hapana. Ili hii sehemu ya pili. Na sehemu ya tatu, una uwezo ukakutana na mamie sheghele, safari yako yote ile ukaenda mara hiyo mara moja tu, lakini hiyo mara moja kwako ikawa kama mara tatu. Yule anayekwenda mara tatu hakufikii wewe uliokwenda mara moja. Kivipi? Umeandaa vizuri, umeshamwandaa vizuri mamie sheghele, umetumia labda nusu saa, umetumia labda dakika 25. Naam. Baada ya hapo ukaingia katika lile jambo ukatumia zaidi ya dakika 15. Wewe unaonaje? Au dakika 20. Hasa mpaka umetumia dakika 20 katika jambo. Ina maana kama huyu mamia sheghele hana mashetani, mwili wake upo sawa sawa vizuri, hana matatizo ya sihiri sehemu za siri wala tumboni, ina maana kwa dakika 15 zako utakazozitumia pale itakuwa ni murua na ni safi kabisa. Hakutatokea mnunguniko wa aina yoyote wa kusema kwamba hakuridhika na hili jambo. Unaweza ukaenda raundi yako moja ukaitumia vizuri, na pia yeye akaridhika na wewe pia ukaridhika. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, sasa tunakuja katika solution ya wale ambao yani wamesibiwa na kisihiri. Mfano yeye labda mke ndio ana matatizo ya kishetani, basi dawa ziandaliwe za sihiri na kuleta hisia ya jambo apewe mke. Mshanifahamu? Na kama ni mume ana mashetani pia naye anaweza akatumia au wakatumia wote kwa pamoja, insha Allahu taala. Wote wawili watakapokaa sawa, ndipo wakarudi katika zile hali zao za kawaida, watakuwa ni wenye kuridhia. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwa ajili hiyo sisi tukaandaa dawa inayoitwa Kashkashi Sihiri. Hii dawa yenyewe inaitwa Kashkashi Sihiri, hupambana na hivyo vitu, udhaifu wa sampuli hiyo, sihiri inayokaa sehemu ya mwanamke, sehemu ya siri au tumboni, au wale mashetani wanaokaa sehemu za siri za mwanamke kwa ajili ya kuwateza nguvu wanamume. Sisi tukaandaa hii Kashkashi Sihiri. Ni dawa mujarabu sana hii, inatibu sihiri na inatibu hayo majambo ambayo mimi nimewaeleza ndugu zanguni wapenzi watukufu. Jambo la mwisho na la kumalizia, mwingine anakuwepo yeye ameathirika na masturbation. Je, tunamsaidiaje huyo mtu? Mara nyingine mtu alikuwa anafanya masturbation muda ambao hajaoa, au saa nyingine kuna muda mtu hawezi nguvu ya kukaa na mke hana, na matamanio yashafika wakati wake, au kashabaleghe, unakuta mtu anatumia kufanya masturbation. Sasa inafikia hatua yeye akikutana na mwanamke akigusa tu hivi, basi hawezi tena kufanya chochote, habari zile zinakuwa zimekwisha. Hili la masala la masturbation tutakuja kulieleza ndugu mtazamaji katika kipindi kinachokuja. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Tumeeleza kwa marefu na mapana kwa kiasi ya haja kwamba mtu mwenye kusibiwa na masala hayo aitafute Kashkashi Sihiri. Kama wewe ambaye unafika dakika 5, dakika 7 mpaka 10, wewe unahitaji semina ndogo tu ya kuelekezwa, na kama kutumia dawa, wewe unatakiwa utumie sana vyakula, lakini si sana dawa, kwa sababu unaonekana nguvu unazo. Au mnunulie dawa aitumie mamie sheghele, inaonekana huyu kuna baadhi ya nguvu anakuteza kutokana na hali aliyokuwa nayo yeye. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, itafute Kashkashi Sihiri kama una hiyo hali, yani unakwenda kwa mkeo lakini dakika 1 dakika 2, lakini ukitoka huko barabarani, ukitoka kwenye mizunguko yako, unatoka na nguvu nzuri, unasema leo mashallahu taala nikifika mamie sheghele leo nitafanya shughuli. Lakini ukifika pale wanasema kama mtu aliyomwagiwa maji, hana nguvu ya aina yoyote. Au mwanamke anapokuwa anatembea huko hisia zimemjia, au mara nyingine yuko nyumbani kwake hisia zimemkuta, lakini isitoshe anapokuja mumewe pale nyumbani kwa ajili ya kukutana katika lile jambo lao, unakuta ghafla hisia zimeondoka, ana hamu tena, hasira zimemjaa, moyo waenda mbio, anamchukia mume wenyewe. Basi ukijiona na hiyo hali, jifahamu wewe una mashakili ya kishetani, basi itafute Kashkashi Sihiri biidhnillahi alkarim. Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia sahala katika hiyo hali yako. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.